Habarini ndugu zangu, kutoka KMG Studio tunaweza kuwaletea vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufahamu kuhusu Android au kompyuta. Leo nataka nielekeze kitu kidogo sana kuhusu Android Secret Thing Keyboard, yani vitu ambavyo vimejificha ndani ya keyboard yetu, lakini baadhi huwa hawafahamu nini ndani ya zile keyboard. Watu wanatumia zile option bila kujua, maybe kukemu na vitu kama hivyo. Ngoja tuangalie baadhi ya option ambazo mtu unaweza ukazifanya. Tuseme kama keyboard, ukiangalia kwenye keyboard yako kuna baadhi ya alama ambazo ziko chini. Unaweza ukashikilia labda G inakuja ile alama ya end, unaweza ukashikilia F inakuja ya asilimia. Hasa wengi wamekuwa wakitumia hizi hapa. Sasa zingine unazipata vipi? Zingine zinakuwa chini ya hizo herufi. Let's say tu uangalie hii alama ya dola. Ukishikilia alama ya dola, unaona kuna alama zingine zinatokea kama hiyo euro, yen na zingine pia ambazo unaweza ukazitumia katika kufanyia mambo mbalimbali. Unaweza ukashikilia star, itakuletea option nyingine nyingi tu chini yake. Yaani alama ziko nyingi sana ambazo watu huwa hawajui kuzitumia au kuzifanyia kazi. Maybe kuandikia sehemu. Mtu anataka kuandika labda tatu au tatu ya nne. Unaweza ukaandika tatu, then ukashikilia ile tatu tena. Utaona kuna alama zingine zinatokea chini yake. Unaweza ukaandika tano, ukashikilia ile tano tena itatokea chini yake nyingine. Ukashikilia saba, ukaishikilia ukaandika saba afu ukaishikilia saba tena itatokea chini yake kitu kingine. Kwa hiyo ni vitu rahisi ambavyo unaweza ukavifanya chini ya hiyo option yako ambazo zinakuwa ziko hapo. Kuna alama nyingi sana unaweza ukazitumia bila wewe tu kufahamu mwenyewe kwamba kuna vitu kama hivyo unaweza ukavifanya. Nadhani nitakuwa tumeelewana baadhi ya alama ambazo zinapatikana. Mtu unaweza kuuliza shift ndio ipi katika keyboard. Shift ni alama ya mshale. Watu wengi wamekuwa hawaifahamu shift ni ipi katika keyboard ya simu. Shift ndio hiyo hapo. Ukitype mara mbili unaweza ukapata zile herufi kubwa caps lock ambazo katika kompyuta tunasema ni caps lock. Wakati mwingine kuna hizi alama unaziona kama vidote vitatu katika kila hizi button za mwisho chini huko. Wengi ambao wanaweza kawa hawajafahamu kwamba zina kazi gani au zina nini. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vimefichwa chini ya hizo button. Kwa hiyo unaweza ukawa unazishika mwenyewe au unazijaribu, utaona kuna other option ambazo zinakuwa zinatokea chini ya hizo herufi. Sio wengi ambao wanafahamu, baadhi wanakuwa hawafahamu, lakini ni vizuri pia tukajuzana kimoja baada ya kingine. Nadhani itakuwa tumeelewana ndugu yangu. Shukrani kwa kuwa pamoja nami, tuko pamoja.